KASACO Media. One power ahead. Hii ni yetu sote.
Na mtazamaji wa KASACO Media, moja kwa moja katika dimba la zoni ya 14 hapa ya huku kunaitwa Bunagana, mtanange mkali sana ambao unakutanisha miamba kutoka Etoile wakiwa wakikaribishwa na timu ya Ala Mauzo, Mauzo the Dragon, ambao wanapatikana katika jiji la Bedei, sehemu ambako walikuwa wanapaita kwa malaika enzi zile. Haya bwana, salamu ya kuonyesha uongwana ndani ya mchezo wanaanza kupeana moja kwa moja na Hanza na Mahuzo Dragon. Anasimama Amosi Masingo, Riziki Amisi Swedi, Mwonewa Jean Pierre Muchumbe, Irakoze Desire, Kwizera Janwa, Kwibe Manuele, Nio Kwizera Vianney, Juma Selemani, Ndikubwayo Evariste na Daniel Ramadhani. Etoile moja kwa moja ambao wapo chini ya uongozi wa bwana Kilozo. Amesimama pale Munga Itongwa, Wilonja Jerome, Munga Manenwa, Ismail Ali, Evariste Msembwa, Feruzi Machambe, Discard Dona, Jacques Omari, Huseni Hassani Kamnobe, Tumba Tonda pamoja na Musa Yunus. Timu zote mbili wanaanza kupata picha za kumbukumbu. Timu ya Etoile wana ile rangi yao nyekundu na mistari meupe, alafu Ala Mauzo nyeusi kama Alliance vile na njano ambayo imekoza sana hivi. Amazing. Ni kijani hiyo, sio njano. Rangi zao ambazo zipo vizuri sana. Matangazo yanaletwa moja kwa moja na Charles Mzambia, nikiwa sambamba kabisa na Omi Nyamwezi fulani hivi. Nilipenda sana jina hili. Ala Mauzo ni timu ambayo ina mashabiki wengi sana. Ndio msimu wao wa pili huu kwenye division ya kwanza kama sijakosea. Tayari mbilinge mbilinge zimeanza, mashabiki wao ndio hivyo, kama vile tayari wamekwisha chizika mapema tu. Haya bwana, picha za pamoja bado wanashikwa hapa. Ala Mauzo ndio jinsi wanavogawa upendo. Pipi wanazigawa kweli kweli mashabiki wa Ala Mauzo. Haya bwana, subiri tuone kikao cha waamuzi na wenyewe wanafanya kikao chao hapa. Upande mwingine kule ni timu ya Ghetto Boys Bao wakiwa na majirani wao Young Boys. Kocha wa Ala Mauzo anasisitiza, jamani, huu mchezo ni wa kwetu, tusicheze ovyo, tusicheze ovyo. Kocha ambaye anatambulika kwa jina la Patrick Amoni Mukambilwa. Ya umati wa mashabiki wa Ala Mauzo ndio jinsi wamekwisha anza kufurahi, wamekwisha anza kuchizika, wanawapandisha sumu wachezaji wao, wamewaaminisha kweli kweli, na wenyewe wafanye kile ambacho mashabiki wao wanachokitaka, wanakihitaji. Wanataka mapema sana wawe tayari wamekwisha iazibu timu hii ya Etoile, lakini ni jambo ambalo litakalowezekana. Tusubiri dakika 90 ndizo ambazo zitakazoamua. Mimi ni Charles nikiwa na Omi. Hatari kweli kweli. Wanasema hii ndio Ala Mauzo Dragon, na tayari watu wao wanacheza kweli kweli, mashehe kule naona. Haya, Valente tayari wamekwisha waita wote kati, afu wanataka kuulizia tu upande wa golikipa ikiwa nyavu zimekaa vizuri au vipi, pasiwe na ubishi. Kiangalia vizuri bado ni watoto watoto vijana wa Ala Mauzo, kama namba 10 wao bwana Ndikubwayo Evariste. Utapata uhondo kama na mtu aliyoko uwanjani vile. Tutahakikisha kila kitu tunakupea vizuri, burudani ya kutosha kweli kweli. Haya, tayari kipwenga kimepulizwa na mali sasa hivi ambao wameanzisha ni watu wa Kilozo Tumba. Imeshikwa vizuri kabisa. Etoile wanaanza Wilonja Jerome. Anza nyuma kule, lakini ametendewa makosa na namba 10 huyu Evariste Ndikubwayo amesimama likapitana. Nambari 17 si mwingine Ismail Ali anauinua mpira ule pale, lakini Kwizera anaufuata kwa kasi. Nambari 14 anatoa nje Desire.
Wizera Janvier. Haya, wanarusha haraka haraka, wamepoteza. Wanaanza sasa Ala Mauzo. Wanakwenda nao namna gani? Evariste anasogeza mbele pale, lakini bado wanakwenda. Anaifika sasa nambari 7. Anakwenda nao lakini bado anazongwa zongwa kabisa. Juma J. Haya bwana, wanaanza sasa Etoile cheza na golikipa pale Monga Itongwa. Sogeza mali pembeni kule, vijana wa Kilozo wanaonana vizuri, lakini amekwatuliwa, bado anasimama tu Evariste Msembwa. Na zongwa zongwa pale umetolewa nje, faida kwa timu ya Etoile. Watangazaji wenzangu tayari wamekwisha wasili hapa. Dada Nei na mpiga picha mashuhuri sana tena director Sele Mwamba. Mara yake ya mwisho kuvaa suruali ilikuwa ni tarehe 20 mwezi huu wa 3 2025. Haya, wanarusha haraka haraka. Gonga heda nzuri sana pale, watu wa Mauzo bado wanatafutana, lakini vijana wa Kilozo wamekaa makini sana katikati uwanja. Janua Kwizera katikati uwanja. Gonga heda nyingine pale, wanatuliza kwenye pakata pale. Wanaanza vizuri lakini Kwizera anasindikiza kwa kichwa, amepoteza mali. Kwizera mkwaju wa mbali sana na kwenda nje. Shoot off target. Haya bwana, Kwizera anapanda mpaka kule. Haya, golikipa Munga Itongwa anaanza. Evariste Butua chini chini pale. Unakwenda mje, alikuwa anataka ntupie nani? Munga. Wanarusha haraka haraka, tuliza mpira ule pale lakini amepoteza Daniel. Haya, Etoile sasa wanakwenda. Anainua mali ile pale lakini unadhibitiwa vizuri kabisa na namba 5 huyu Irakoze Desire. Anautupa nje. Unakuwa ni wa kurushwa, faida kwa timu ya Etoile. Anakwenda nani? Jacques Omari. Nyimbo ndo jinsi zinavyopigwa pale. Mashabiki wa Ala Mauzo wana mchezo. Wanaopandisha sumu wachezaji wao. Haya bwana. Rusha haraka haraka pale. Haya, Kwizera Janua. Butua mpira lakini amekataa kabisa nambari 11 Jacques Omari. Papatu papatu zile. Inua boli ile pale, unatolewa nje. Unakuwa kurusha kuelekeza upande wa timu Ala Mauzo. The Dragon. Rusha haraka haraka pale. Bado mali ipo miguuni, hatari. Zibitiwa vizuri kabisa pale. Namna gani Rakozi ndani ya box, hatari. Kwa juu chini chini, oh, unaokolewa. Hey. Haya bwana, mashambulizi akienda vile wanatuliza kwanza mashabiki. Haya. Wanakwenda sasa. Evariste Ndikubwayo. Taka kuletea mtu kizunguzungu pale akiwa amekataa. Nini hii? Wilonja. Sogeza mali pale. Mauzo wanadhibiti lakini wanatolewa nje. Ni foul. Alikuwa tayari amekwisha otea. Bado anaangalia nini? Weka mpira chini tulianzisha hapa. Haya. Kona inachongwa vizuri, hatari. Shika vizuri goalkeeper. Munga Itongwa. Anambia kwangu mimi ampati kitu hapa. Haya. Hassani Kamnobe anaanza nyuma tena huku. Bado shughuli limehama. 7 sasa Musa Ismaele. Namna gani Tumba? Bado naangalia Tumba, gonga pembeni huku na kwenda nje. Faida kwa timu ya Ala Mauzo Dragon. Mpira wa kurushwa. Irakos Desire. Tuliza kwenye pakacha pale. Gonga chenga kwanza amekubali lakini katendeana mazambi. Da. Huyu mtoto wa naye makini Daniel Ramazan aligongwa gotini pale. Nini? Ripoti ya madaktari tunasubiri tuone.
Chonga vizuri kabisa, lakini Feruzi alimuona. Bado wenzake wanajaribu kumwangalia, muimize gonga mguu chini bwana. Ndo dawa zetu hizo. Mpeni na maji ya kunywa ashushie. Au unataka soda? We Dani. Kwizera mkongwe zaidi kwenye timu hii ya Mauzo alianza Feba akaja hapa. Haya, twende vizuri. Shika vizuri kabisa pale Samueli. Anauinua mpira ule pale bado. Gonga pembeni huku. Shika vizuri kabisa pale ni Onzima. Tuliza. Offside alikuwa tayari amekwisha tayari Daniel Ramadhani. Dani. Haya, wanaanza. Wilonja. Inua mpira ule pale lakini unagongwa heda nzuri kabisa na Irako Zidezireni. Wakurusha faida kwa timu ya FA. Wilonja Jerome anarusha haraka haraka, cheza kwa kisigino pale. Tuliza tena. Haya. Bado Feruzi. Oho. Kwenda mje. Wakurusha faida tena kwa timu ya Ala Mauzo. Rusha haraka haraka kabisa pale, unagongwa heda nzuri na Kwibe. Sogeza boli ile pale lakini unakataliwa vizuri. Amesimama Tumba. Amekosea. Wanaanza sasa Kwibe. Shusha pembeni huko kwa nambari 16. Anakwenda nao. Anza nyuma tena huko amepoteza. Haya, Etoile sasa katikati uwanja. Gonga fyango nzuri, hatari. Piga kofi mpira ule pale golikipa. Shika vizuri Amos. Wanaanza sasa vizuri. Haya, Swedi Ndikubwayo. Anaanza nyuma tena huku. Sogeza huku kwake saa Swedi. Swedi bado anaangalia. Pembeni huku kwake Kwibe. Ah, pesa imekataa ile. Chomeka pale Kwizera amekataa. Haya, wanakwenda tena Kwibe. Wekwa chini, refa anasema ni fair challenge. Haya, Ismail gonga chenga kwanza. Kachukuliwa mali. Haya, wanakwenda sasa, hatari. Sogeza boli ile pale, wanakwenda sasa. Asa Danieli. Oho! Shika vizuri goalkeeper. Kona. Hey, hey. We. Shoot on target hiyo. Ni hatari kweli kweli. Alinyoosha Dani Ramadhani. Akimpima urefu goalkeeper Mbonga Itongwa. Haya. Amesimama hapa Peter Shalulile huyu. Chonga vizuri hapa paka rangi umekwenda mje. Kona za namna gani hizo bwana?
Unaona kule wamekaa tu.
Mashabiki wa timu zingine tumewazoea wakiwa wanakaa golini, lakini hawa wanakaa kwenye mbavuni mwa uwanja tu. Kwa mtaweka vitu vyenu kwenye goal vinawahusu. Haya, mepoteza mpira ule pale, hatari. Oho, Dani bado papatu papatu zile. Dani bado anafinya mtu. Anza nyuma tena huku. Kona nyingine. Oh. Hey. Aha. Dakika inakwenda 22 kipindi cha kwanza. Milango bado ni migumu. Si kwa Mauzo au kwa Etoile. Refari ana kikao cha dharura hapa. Nini? Kuna mtu ataonyeshwa kadi hapa. Kadi ya njano.
Ya nini silipo kwenye karatasi ya nini? Ya nini? Huyu ndo ameniruhusu. Huyu ndo ameniruhusu.
Valente hataki maneno mengi sana. Wanambuguza. Tagi kelele kelele. Valente mchezo huu ni mkali kweli kweli. Refari wakati. Haya bwana. Haya, itazame kona nyingine nini? Oya, kagueni kwanza pale kwenye ile kona pale. Au kuna kitu kimezikwa? Kona mbili zote zinakwenda mji da. Haya bwana. Watajiju.
Watajijua jiji. Haya, sogeza mali ile pale, lakini hakuna mtu anafuata kwa kasi sana. Nambari 5 Irakoze Desire anauacha, lakini forward alikuwa yupo kasi sana, alikuwa yupo kasi kabisa. Angewacha iwe goal kick, lakini alikuwa tayari amekwisha ufikia ule mpira. Kaona utoe. Kwizera miguu mirefu kama wale wanyama wa zile ndege ambazo zinaitwa kwa jina la Bwana Afya. Huwa ni warefu sana wale, wana miguu. Irakoze Desire anautupa nje, lakini mashabiki wanampongeza tu. Hawa hata ukikosea peno wanakupongeza. Hassan shusha kidogo huku kwake Ismail kwenda nje, goal kick. Haya, Amosi Masimango yeye ndiye tena captain, anaupanga pale. Anza vizuri kwa Irakoze Desire, pembeni kwake Swedi amepoteza mali. Wanaanza sasa vizuri, Jacques Omari anaubutua huko, lakini anakwenda nje, faida kwa timu ya Dragon. Afu kocha anatabasamu tu, kicheko chembamba hicho kina maana yake. Atawagonga makonzi kipindi cha half time. Hey. Waga simwamini huyu, ana hasira nyingi sana. Kilozo aliwahi kukipiga pale Sofapaka ya Kenya, wachezaji ambao walitamba sana Nyarugusu na nje ya Nyarugusu. Kimwachia Chimanga na yeye pale aliweza kutamba kwenye vitongoji vya South Africa pale, lakini picha zake hatujaziona kama ni kweli au la. Haya bwana Hassani shusha kidogo na anafinya mtu pale. Oh! Tumba pesi yake imekwenda ovyo. Shusha kichwa cha chini chini pale, bado Mauzo wanakwenda 16 sasa, anaufuata mpira ule pale kwa kasi, sogeza mali ile pale, lakini amekataa na kuona kurusha kuelekezwa upande wa timu ya FA Etoile. Rusha vizuri, tuliza kwenye paja Kwizera anauinua kwa kumtafuta Dani, rudisha tena vizuri pale, namna gani ameseleleka Kwibe, wamepoteza mali ile pale. Haya, wanaanza tena, namna gani, vitu vingi mdogo wangu Tumba, mdhibiti mtu kiulaini tu, wala hahitaji hasira. Tumba sasa katikati uwanja, namba 10 machachari huyu, namba 8 sasa Hasani anashusha kule, hatari, wanafuata kwa kasi. Warise wamemzoa, alikuwa tayari amekwisha otea, alikuwa tayari amekwisha jenga banda. Na tumegawana mashabiki eh? Nilikuwa nafikiri labda uwanja huo kutojaa watu wengi, kiachia mbali ile dabi kule ya Sedeye na Young Boys. Okay, wanakwenda Juma Selemani, shusha pembeni huko kwa nambari 17 Kwibe Manuel, kwenda ovyo. Haya, shusha kichwa kizuri, lakini bado kwenye chaki pale unagongwa vizuri, hatari. Wanakwenda sasa vijana wa Kiloso, hatari, anatoroka kweli kweli kijana huyu, bado papatu papatu zile wekwa chini, refa anasema fair challenge. Wanakwenda sasa vijana Etoile ndani ya boksi, shusha huko, atako namna gani? Na ndani ya boksi, hatari, unakolewa. Ah. Ay. We. Goalkeeper apewe maua yake namna gani? Ndiku aliunawa mpira mchezaji wa FA Etoile. Kadi ya njano Kwibe Manuel, kutovu wa nidhamu, kazungumza ovyo, kazungumza maneno kunya. Swedi Ngonewa anajipanga pale.
Ajaribu kuangalia engo ambako hakuna mtu.
Sweti hapana, sweti hapana.
Pesi fupi kama hizo da. Hey. Haya bwana. Ndiku anaangalia Tanzania nani? Shusha pembeni huku kwake Kwizera. Kwizera tena kwake Ndiku. Piga nikupige. Haya Kwizera, one touch. Sogeza pembeni hapa. Shalulile. Oho, amepoteza. Ismael. Amepoteza tena Shalulile, anafuata mpira ule pale kwa kasi. Niyo Kwizera Vianney. Na kwenda nao nje. Na kocha ndipo nafasi ya kuandika makosa ambao wanakwenda kuyafanya wachezaji wake. Ili awe anajikumbusha nafasi ambao wanafanya fanya makosa. Tuliza vizuri mpira ule pale. Anza tena huko katikati uwanja. Tumba anausogeza, kintafuta mwenzake. Piga nikupige. Shusha kidogo kule kama namna gani. Unakuwa ni kurushwa. Faida kwa timu ya Ala Mauzo. Shusha boli ile pale, akasukumana Musa Yunus Yasin. Mashabiki wa Ala Mauzo bado wanapangwa taratibu vizuri. Mwimbishaji bado ameenda chooni au vipi? Akirudi tena wanaanza pale pale walikoishia. Haya bwana. Hatua mbili nyuma. Anagongwa haida nzuri. Tuliza vizuri pale Kamnob. Haya. Tumba. Feruz shusha pale, umeseleleka. Wamepoteza mpira. Kwizera katikati uwanja. Namna gani Shalulile ni Kwizera. Pembeni huku bado anao. Shika vizuri kabisa hapa. Kwibe anaachia Juma Lea Selemani. Amepoteza J. Gonga chenga nzuri kabisa pale Kwibe Emmanuel. Bado anao. Shusha huku lakini hakuna mtu. Kona nyingine. Kona nyingine. Dakika inakwenda 31 kipindi cha kwanza. Na muda unakimbia kweli kweli huu. Sasa hivi tushafika 30 dakika. Au kwa kuwa mimi sichezi. Haitazame kona hiyo. Inachongwa vizuri namna gani kichwa chini. Kwizera! Oh. Ungekubali ule ndo ingekuwa mara yangu ya kwanza kuona bao la Kwizera. Na angeshabikia huyu. Picha zake zingetoka hata kwenye pipi hizo za 100 100. Haya. Jacques Omari anainua mpira ule pale, tuliza vizuri kabisa kama wa Ulaya hapa. Shwari kabisa. Jean Pierre Mchumbe anaanza na golikipa wake Amosi. Shusha kidogo hapa kwake Irako Zidezi. Anainua vizuri, tuliza vizuri kabisa hapa. Dakika inakwenda 40 kipindi cha kwanza. Haya, Kwizera anachonga vizuri, hatari na gongwa eda nzuri unaokolewa. Peter Shalulile anajaribu kumvisha mtu kikoi lakini amekataa. Haya, hatari sasa. Tumba sogeza kichwa kingine mara pili, lakini kakutana na kisiki mwingine pale. Refa anasema fair challenge. Haya, wanakwenda sasa vijana wa Kilozo. Hatari, anakwenda Musa anainua, anajaribu kumpima urefu. Kataa kabisa goalkeeper Amos, lakini alikuwa tayari amekwisha otea. Huyu goalkeeper kapimwe DNA huyu. Yawezekana sio Mkongo huyu. Mhispania fulani hivi. Namna gani hao wanachezaji hao? Musa shusha pembeni huku. Wanaanza tena nyuma huku, anaubutoa vizuri Wilonja Shakome. Gonga bado unachezwa vizuri, hatari. Tumba namna gani? Pumzi inaanza kukata huyo. Sogeza pembeni huku. Anakwenda hatari. Okay, Kwibe. Paka mje. Kagongwa kiwiko. Volante ana nini la kuamua? Kuchezea mazambi. Half time kipindi cha kwanza kimekwenda kutamatika. Milango bado ni migumu, sio kwa Mauzo au kwa Etoile. Milango ni migumu. Charles Msambi Lengelele na kuletea matangazo. Bila shaka bwana, mashabiki ndo sasa mbilinge mbilinge zinaanza. Twende tupeleke kwanza matangazo studio, alafu tutakuja kurudi baadaye.
Sipo mwenyewe, nipo na Omi. Bye bye.
Kasako Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.
Tayari gurudumu la pili limekuja kuanzishwa hapa. Ala Mauzo the Dragon na timu ya Etoile. Watoto hawa wa Bwana Kilozo wanapambana, watoto wa Kwizera sasa mwenyewe Janua. Sambaza mali ile pale. Swedi bado anao. Anaangalia katikati huku kwa Kedani. Anapaisha huku hatari. Chini chini huku hatari na oh! Juma Selemani. Hey. Haya bwana. Shambulizi moja matata sana ambaye alikuwa na mchango mkubwa sana bwana Swedi Mwonewa, lakini golikipa aliwahi kutoka Monga Itongwa akaja kusawazisha pale, mpira ukakwenda nje, ikawa ni goal kick. Wasiotafuna jojo wachomwe moto, mimi simo. Gonga mpira kule na kwenda mtu na kwenda wa kurushwa. Hehe. Haya, anakwenda kurusha namba 6 huyu Riziki Amisi. Amisi Rigo. Amisi gonga pembeni huko kwake Shalulile, namna gani? Goal kick. Na yupo na Amisi, shika vizuri goalkeeper Amisi Masingo. Anaanza boli ile, gonga kichwa kizuri katikati ya uwanja. Feruz Amisi shika vizuri kabisa pale Kwibe anahacha huko kwake Swedi, anaufuata kwa kasi Swedi. Hey, hey. Swedi hatari, anaingia nao kona. Oh. Dogo ana mbio huyu, ana mbio dogo eh. Kona. Kipindi cha pili unataka kufanya sabu. Espoir nataka kwenda kutambulishwa kwenye mchezo. Espoir huyu, dakika ni ya 8. Dakika 8 kipindi cha pili. Nini?
Afrika hakuna mtu mwenye uwezo wa kufunga kutoa mpira hapa. Afrika hakuna mtu mwenye uwezo wa kutoa mpira hapa mpaka kwenye goli. Wewe mwenyewe tu mpira ukiwa hapa golini hapako mtu. Wewe na uwezo beti.
Haya, tazame kona hiyo.
Bana dare.
Kwizera amesimama kwenda kuichonga kona. Chonga vizuri, anagongwa kichwa. Bado hatari. Oh, ni Kwizera. Mabadiliko. Amekwenda benchi Juma Sulemani. Espoir anakwenda kutambulishwa kwenye mchezo. Unaambiwa dakika hizi 50 zimekutosha. Nambari 21 Espoir.
Sio lazima. Sio lazima.
Haya, wanaanza haraka haraka vijana wa Kilozo. Tumba anaangalia chonga chini chini huku kabisa kwake Monga. Alikuwa tayari amekwisha otea offside. Tayari amekwisha jenga banda. Namna gani? Bidii Mauzo. Haya, gonga kichwa kizuri, unatolewa nje. Vianney anamwachia Amis Ndiku. Namna gani kabisa hapa Kwibe. Zongwa zongwa. Vianney pembeni kwake Ndiku. Wanakwenda sasa, Ndiku bado anao. Na zongwa zongwa Ndiku, mambo mengi sana amewekwa chini. Anasema ni fair challenge. Viungo vikizidi mboga huharibika bwana Ndiku. Jiangalia sana. Haya, wanakwenda Espoir sasa. Finya mtu pale. Espoir anagawa upendo pale. Haya, hatari. Dani wekwa chini. Free kick. Kadi ya njano. Alicheza mazambi kwa muda mrefu sana. Feruz. Awamu hii wamemuona kabisa. Ameandikwa kwenye kitabu cha kumbukumbu cha referee. Haya, tazama free kick sehemu hatari sana hiyo. Dani Ramadhani. Tazama hapo Espoir huko anapandisha mashabiki. Ushindi lazima. Haya, Ramazani Daniel. Na chini chini Dani namna gani? Haya. Piga ni kupiga ile ndani ya box. Wameokoa. Vijana anaanza nyuma tena huku. Twende vizuri kabisa hapa. Haya, Ramazani anacheza na Hamisi Riziki. Namna gani Hamisi amepoteza? Tuliza vizuri Kwizera katikati uwanja amepoteza. Haya. Wanakwenda sasa. Bado papato papato zile pale Jacques Omari. Imewekana chini ni haya, wanaanza sasa. Tuliza vizuri kabisa hapa namba 5 huyo Irakoze. Anaangalia Tanzania nani? Irakoze. Katikati uwanja Anderson. Anaangalia. Anaubutua kule. Tuliza vizuri kabisa. Dan anausogeza kwake Swedi. Swedi hatari, Swedi na box. Swedi. Shika vizuri golikipa Munga. Na. Haya, wanaanza sasa Etwale haraka haraka hapa. Anaubutua mbele huku akintafuta Kamnobe. Anaufuata kwa kasi namna gani? Kamnobe hatari. Kamnobe! Oho! Kazuiliwa na yupo chini pale. Refa anasema ni fair challenge. Hey. Kamnobe ni hatari, cheza kwa kisigino kabisa hapa. Ndiku. Ndiku tena bado anao. Sogeza pembeni huku hatari wanakwenda sasa. Dani! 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 Hey. Ki Sartiele. Haya. Mpira ule unanyoshwa vizuri sana kule, lakini anafuata kwa kasi namba 5. Namna gani hatari? Kamnobe bado anazongazonga pale. Kamnobe bado anao, anafinya mtu. Kamnobe anamwachia Sartiel, hatari. Sartiel shika vizuri goalkeeper Amos Masmang. Oh. Sartiel mpira wako wa kwanza tu kutokea bench. Angeunyoosha tungezungumza mengine, lakini goalkeeper huyo yupo makini sana. Analilinda vizuri ili ngome.
Na ndio sababu ya yeye kupewa utepe wa ukapiteni. Shusha vizuri katikati uwanja. Wanaanza sasa vizuri, Wilonja sogeza pembeni huku kwake Kamnobe, sogeza lakini amekataa. Haya, wanaanza sasa, twende vizuri. Espoir anashusha mali huku, tuliza kwa kisigino. Haya, oho, Swedi anakwenda nao namna gani? Vitu vingi sana, namna gani? Kwibe, faul nyingine. Oh. Kwibe Manuel wapo spidi sana, yupo chini na mchezaji wa timu ya Etoile na yeye yupo chini pale. Maamuzi kama vile kizungumkuti, lakini referee tayari amekwisha amua. Ni free kick ya kuchongwa kuelekezwa upande wa timu ya Etoile. Mahombi kwa watu wengi wanatamani sana timu hii ya Mauzo, lakini tusubiri dakika 90. Mchezo kama huu ni mchezo mzuri sana, lakini dakika ndio hivyo tena, zinakwenda spidi bwana, utafikiri zinapitishwa kwenye CD. Inakwenda 24 kipindi cha pili. Milango bado ni migumu mno. Mabadiliko mengine bwana, huko upande wa Kilozo anataka afanye mabadiliko mengine. Kumbi Ernest amekwenda bench, Musa ameingia sasa. Kumbi Ernest ni kinda sana huyo eh? Bado katoto, hata kadi zake za kliniki bado zipo ndani huyo. Haya bwana, Kumbi Ernest anakwenda kutambulishwa kwenye mchezo na ni free kick inagongwa kuelekezwa upande wa Etoile. Da, si niliwaeleza ile gauni nini? Haya, Kwizera tena amejipanga, lakini na miamba mitatu imejipanga pale kuweza kumwadhibu Monga Itongwa, na ukuta unawekwa vizuri, miguu 9 ile. Subiri tuone, na wamekaa makini sana pale, dakika inakwenda 24. Da, sitofurahi kweli tena leo. Natamani nilalamike bao hapa. Yeah. Subiri tuone. 1 2 3 nani? Chongao, shika vizuri kipa. Anautapika mpira bado umesogezwa. Atacheza vizuri. Sogeza namna gani? Penalty. Hamna kitu, refa anasema hamna. Sijaona jambo lolote.
Demu pale.
Haya poa, subiri.
Mwambie sasa. Wapi demu?
Unataka namba? Haya bwana, ngoma ina burusu lakini wamekataa. Isenda methode. Haya bwana, kazi yako nitaifanya baadaye. Haya, mabadiliko mengine, amekwenda benchi Tumba, dakika 43 ametambulishwa kwenye mchezo kinda fulani hivi Bosoka jaza huku, unaunganishwa mpira ule, hatari vipi? Sio sehemu za kuacha acha hizo. Hey. Haya bwana, haya Espoir sasa nao papatu papatu zile katikati, amezidiwa mbinu. Haya Ismail sasa anakwenda na amewekwa chini, refa anasema ni fair challenge, anaunganishwa pale namna gani, anakwenda nao sasa winga kushoto, Espoir gonga bonge la tobo, vutwa jezi, wekwa chini. Hey, hey. Oh. Hey, hey. Haya bwana.
Jo Bellingham ule. Baba, kia moto mtakufa.
Foul na gongo kuelekezwa upande wa timu Etoile. Ukuta umewekwa pale mita ngapi? 9. Ngoja tuone hali itakuwaje. Gonga mpira ule hatari, sehemu hatari sana hiyo. Gonga ndani ya box hatari. Piga ni kupiga. Amelalia mpira. Kona. Kona. Valentine anamwambia dogo, usinifundishe amri za soka. Mimi nazifahamu vizuri sana. Sijazima macho, nimetumia ya kwangu mwenyewe.
Leo mapenda mko akatala.
Aitazame kona ya jioni sana hiyo. Achonga hatari. Unaokolewa. Mali tena inarudishwa. Full time mchezo umemalizika.
Hakuna nani mpira.
Ngoma draw. Si kwa ala mauzo au kwa Etoile. Mchezo ulianza kwa kasi na umemalizika tena kwa kasi.
Kasako Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.